Tangu kukamatwa kwao, gereza la Shimo la Tewa limekuwa nyumbani kwa mwenyekiti wa vuguvugu la MRC Omar Hamisi Mwamnuadzi, katibu wake Randu Nzai na msemaji wao Mohamed Rashid Mraja. Msako mkali dhidi ya wanachama wa vuguvugu hili na wadhamini wake, pengine kuhakikisha kwamba hakuna aliyejitokeza kuwalipia dhamana ya shilingi milioni 3 na udhamini sawa na huo kama ilivyoagizwa na mahakama kuhakikishia uhuru wao. Baada ya takriban mwezi mmoja, afueni yao imewasili kwa hisani ya mbunge wa Makadara Gideon Mike Sonko, ambaye aliwasilisha hati za umiliki wa vipande vitatu vya ardhi vyenye thamani ya shilingi milioni 20 kama mdhamini. Mtego hata hivyo kwa viongozi wa MRC ni kupitia kwa mkataba wa makubaliano kati yao na Sonko ambao unatoa masharti iwapo atawasimamia kama mdhamini. Mojawapo ya masharti hayo ikiwa ni kusitisha kauli yao ya pwani si Kenya na badala yake kuhubiri na kudumisha amani kwa ushirikiano na serikali na makundi mengine yasiyo ya kiserikali.
Na wao wametuhakikisha watahubiri amani kwa miaka 5 ijayo.
Kubaliana, kuna agreement hapa kuwa wakitoka watazunguka Kenya nzima kupreach amani.
Masharti ambayo bila shaka yataleta afueni sio tu katika eneo la pwani bali pia kwa serikali ambayo imeonekana kutatizika na ukosefu wa usalama katika eneo hilo unaodaiwa kusababishwa na vuguvugu hili. Aidha, maswali mengi yanaibuka kuhusu mkataba huu na iwapo unawafunga viongozi wa MRC kutokiuka masharti yaliyomo.
Wasipofanya vile wamekubali kufanya, yeye anaweza kuwapeleka mahakamani ndio athibitishe kwamba wamemrudishia ile ambayo amekosa sababu ya hao kutofanya walivyokubaliana. Anaweza chukua tena dhamana yake na warudi mahakamani kama kesi bado inaendelea.
Kitendawili kingine kuhusu hatma ya makubaliano haya ni endapo baada ya kesi kusikizwa, mahakama iamuru kwamba hawana hatia. Je, watakuwa na uhuru wa kurejelea kauli yao ya pwani si Kenya? Na huku baadhi ya wataalam wakidokeza kwamba mkataba huo hautakuwa na msingi baada ya hapo, wengine wanadhana tofauti.
Anaweza kuwapeleka mahakamani, lakini haitakuwa kuwashtaki kama wahalifu, itakuwa kuwashtaki kwa private law, yani wamekata makubaliano ambayo walikuwa nayo.
Lakini ili kutimiza mkataba huu, viongozi hawa wanashinikiza serikali kuhakikishia usalama. Ila kulingana na wataalamu wa masuala ya kisheria, kwa vile serikali haihusiki kwa vyovyote vile katika makubaliano haya, Sonko hana uwezo wa kuhakikishia usalama kwa niaba ya serikali.
Hawezi sema hivyo, atasema kwamba yeye ataongea na serikali awabembeleze wampatie usalama.
Iwapo watashikamana na mkataba huu, ni baadhi ya masuala yanayosubiriwa kuonekana hatma yake. Esther Kahumbi, Citizen Nipashe.